Jambo na karibu katika taarifa yetu ya habari, tukikuletea matukio mbalimbali kutoka hapa kisiwani Pemba na kwengineko. Mimi ni Aisha Haji, tukianza na muhtasari wa habari. Tume Huru ya Taifa NEC yapanga kuandikisha katika daftari la kudumu la wapiga kura wafungwa wanaotumikia kifungo chini ya miezi 6. Mamlaka ya kuzuia na kudhibiti madawa ya kulevya kisiwani Pemba yateketeza rundo la madawa hayo kwa moto. Habari kamili. Tume Huru ya Uchaguzi NEC imesema itawaandikisha katika daftari la kudumu la wapiga kura wanafunzi ambao wanatumikia chuo cha mafunzo chini ya miezi 6 na walioko kizuizini mahabusu ili na wao waweze kuwa wapiga kura katika uchaguzi mkuu ujao 2025.
Haya yamesemwa na Kaimu Mkurugenzi wa Uchaguzi Bi Giveness Aswile wakati akizungumza na wadau mbalimbali wa uchaguzi huko ukumbi wa Makonyo Wawi mjini Chake Chake kisiwani Pemba juu ya uboreshwaji wa daftari la kudumu la wapiga kura ambalo linaendelea mikoa mbalimbali ya Tanzania bara.
Mpaka kufikia hapo pa utaratibu huu kukamilika na vituo kuruhusiwa kuwekwa katika vyuo vya mafunzo ni kwa sababu Jeshi la Magereza pamoja na tume vimekaa na kukubaliana kwa mujibu wa sheria ambavyo zinataka kuheshimu sheria za magereza, na wao wameheshimu sheria nyingine zinazosimamia masuala ya uchaguzi. Hatimaye tumewezesha na hilo limefanikiwa kutoa haki kwa watu ambao wamefungwa chini ya miezi 6 magerezani. Kwa hiyo tunawashukuru.
Akifungua mafunzo hayo, Jaji wa Rufaa mstaafu Mheshimiwa Mbaruk Salum Mbaruk na makamu mwenyekiti wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi amesema lengo la kuwaita katika mkutano wa wadau wa tume ni kueleza namna bora ya kushiriki katika zoezi la uboreshwaji wa uandikishwaji wa wapiga kura wapya watakaoanza Pemba hivi karibuni.
Kisha kwa mpiga kura zaidi ya mara moja ni kosa la kisheria, na kwa kuzingatia masharti ya kifungu 114 kifungu kidogo cha kwanza cha sheria ya uchaguzi ya rais, wabunge na madiwani namba 1 ya mwaka 2024. Kifungu hicho kinaeleza kuwa mtu yote atakayeomba kuandikishwa zaidi ya mara moja atakuwa ametenda kosa la kisheria, na akitiwa hatiani adhabu yake.
Nao baadhi ya wadau hao kutoka vyama vya siasa, watu mashuhuri, viongozi wa dini, walemavu na waandishi wa habari, vyombo vya ulinzi na usalama walikuwa na maoni tofauti juu ya mwelekezo wa uboreshwaji wa daftari na Tume ya Taifa.
Zana ya lile neno jipya lililoingia karibuni, Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi. Lakini pamoja na mabadiliko haya yanayoonyesha kuwa kuna uhuru wa kupatikana uchaguzi huru na wa haki, lakini kuna mambo bado yanahitaji kufanyiwa maboresho. Kwa mfano, tumekuja na jambo jipya, wamekuja na jambo jipya katika daftari safari hii.
Siwezi kukitolea ufafanuzi kwa hapa kwa vile bado hizi taratibu ndo zimekuja ni mpya na hatujazielewa ni jinsi gani ya kuweza kulifanya hili jambo kwa uhakika. Lakini kadri ya siku zitakazo.
Jumla ya kilo 180 za dawa za kulevya zimeteketezwa na mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya kisiwani Pemba, ambazo kesi zake zimemalizika katika vyombo vya sheria. Mwandishi wetu anakujuza zaidi.
Zoezi la kuteketeza dawa hizo limefanyika katika eneo la vitongoji wilaya ya Chake Chake, ambapo kamishna wa mamlaka hiyo Kanali Burhani Zuberi Zahor ametoa mchanganuo aina na viwango vya dawa zilizoteketezwa pamoja na kueleza sababu za kuteketezwa dawa hizo.
Tumeteketeza kilogramu 180, ikijumuisha kwamba bangi ni kilo 127, heroin kilo 43 na mirungi kilogramu 71 na morphine kilogramu 6. Kwa ujumla, kwa nini tunateketeza dawa za kulevya? Dawa zote ambazo zimemalizika, kesi zake zimemalizika katika vyombo vya sheria au uhifadhi wa sheria, basi ni jukumu la mamlaka la kuchukua jukumu hili la kuteketeza hizi dawa za kulevya zote kwa ujumla. Kwa hiyo tusipoziteketeza, Kwa maana nyingine zinaweza zikarudi mitaani zikaanza kuathiri watu wetu na tukaanza kuilaumu serikali au kulaumu mamlaka iliyopo. Kwa hiyo ndio maana leo tunahitimisha zoezi hili kwa hapa Pemba. Na labda nisisitize tu kwa ndugu wananchi, muendelee kutupa ushirikiano na kufichua wahalifu wa dawa za kulevya. Serikali ya awamu hii chini ya Jemedari Dr. Hussein Mwinyi, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, amedhamiria kwa dhati kabisa kuhakikisha kwamba tunatokomeza dawa za kulevya katika nchi yetu.
Mwenyekiti wa kamati ya kuteketeza dawa za kulevya Zanzibar, Mgeni Jailani Jecha, amesema zoezi la kuteketeza dawa za kulevya litakuwa endelevu baada ya tathmini kufanyika.
Imekaa na kufanya zoezi la kutathmini dawa za kulevya ambazo zimeshamaliza utaratibu wake wa kimahakama, na hapa leo tupo katika, sasa hivi tupo katika site au katika eneo la uteketezaji hizo dawa zenyewe. Kwa ujumla zoezi limekwenda vizuri na tumeweza kufanikiwa kufanya assessment ya dawa za kulevya ambazo zimepatikana kupitia polisi, mahakama, pamoja na mamlaka ya dawa za kulevya. Kiwango chake ni kama kilo 180. Kwa hiyo leo tupo katika kukamilisha zoezi hili kwa upande wa Pemba kama tulivyofanya kule Unguja mwezi wa 7.
Kutoka Pemba, Mariam Hamadi.
Na hadi hapa mtazamaji, hatuna la ziada. Tuonane kesho wakati na saa kama huu, panapo majaliwa.